Katika maandiko tumesikia mara nyingi binadamu wakifanya mambo ambayo yako kinyume sio tu na matakwa ya Mungu, lakini pia hata kinyume cha yale ambayo yangetegemewa kuyafanya, maisha yao yawe bora, maisha yao yawe ya furaha. Ndio maana tumesikia mara nyingi manabii walitumwa, Nabii Yona na manabii wengine, kwenda kuwaonya watu waweze kufanya toba ili waweze kupata huruma ya Mungu. Leo hii duniani unasikia kuna mambo mengi yanayotokea ambayo na yenyewe basi ni kinyume na cha yale yaliyo ya Mungu, na kwa sisi katika kanisa tunaita dhambi. Tunasikia kuna machafuko, kuna mauaji, kuna vita zinazoendelea kila mahali. Kwa hiyo kwa namna pekee basi leo kanisa linatualika na sisi tuungane na mababa wa imani ambao daima walimrudia Mungu pale ambapo walikuwa wameona wameenda kinyume na yale yaliyo ya Mungu, kwa sababu ni kwa huruma ya Mungu tu sisi tunaweza kweli tukaishi maisha ya neema. Kwa namna pekee leo hii pia tunawapa hawa vijana wetu sakramenti ya kipaimara, tunawaimarisha ili waweze kweli kuishi kama askari wa Kristo. Na katika siku kama leo kanisa limeandaa mahubiri maalum ambayo mimi ninayasoma. Ndugu zangu, kama tunavyosoma katika Matendo ya Mitume, siku ya Pentekoste mitume walipokea Roho Mtakatifu kama alivyoahidia Bwana. Walikuwa na uwezo wa kukamilisha kazi ya ubatizo kwa kuwapa watu Roho Mtakatifu. Mtakatifu Paulo alipowekea mikono waamini waliobatizwa, Roho Mtakatifu akawajia, wakaanza kusema lugha mbalimbali na kutabiri. Maaskofu ni waandamizi wa mitume, nao wana uwezo ule ule. Wao wenyewe huwapa Roho Mtakatifu watu waliokwisha zaliwa mara ya pili kwa ubatizo. Pengine huwatuma mapadri watoe huduma hiyo badala yao. Ingawaje leo Roho Mtakatifu haji na karama ya kunena lugha mbalimbali, hata hivyo tunajua kwa imani yetu huwa tunampokea, naye hutenda kazi ya kulitakasa na kuliunganisha kanisa. Kwa maana upendo wa Mungu humwagwa ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, nasi huungama kwa imani moja hali tuna wito tofauti. Ndugu zangu, mapaji ya Roho Mtakatifu mtakayopokea leo yatakuwa ni muhuri wa rohoni. Kwa muhuri huu mtafanana zaidi na Kristu na kuwa viungo bora zaidi vya kanisa lake. Yesu Kristu mwenyewe alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu katika ubatizo aliopewa na Yohane. Akatumwa kufanya kazi ya kuhudumia watu apate kuleta duniani moto wa Roho huyo. Basi na nyinyi ndugu zangu mliokwisha kubatizwa, sasa hivi mtapokea nguvu ya Roho wa Yesu Kristu na mtatiwa ishara ya msalaba wake kwenye paji la uso. Basi itawapasa kushuhudia mbele za watu mateso na ufufuko wake Yesu Kristu. Kwa hiyo uongofu wenu utakuwa kila mahali misili ya manukato ya Kristu, kama asemavyo Mtume. Na kanisa lililo mwili wake fumbo, yaani taifa la Mungu, hupokea neema mbalimbali kutoka kwake. Naye Roho Mtakatifu huzigawa neema hizo kwa kila mtu kusudi aujenge huo mwili katika umoja na upendo. Na muwe basi viungo hai vya kanisa hilo. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, fanyeni bidii kuwatumikia watu wote kama Kristu aliyekuja kutumikia na sio kutumikiwa. Sasa lakini, kabla hamjampokea Roho Mtakatifu, hebu jikumbusheni imani mlioiungama wakati mnabatizwa, ama walioungama wazazi au wasimamizi wenu pamoja na